Watu wanauza kwenye club, watu wanauza kwenye hoteli. Sana sana seme club, watu hoteli ni ngumu. Chenye sielewi na nataka kusikia kutoka kwao. Wanawake specifically. Namba ya bwana ya mtu unafanyia nini? Kama alienda na bill, kama aliacha bill, kama aliacha vitu. Si usubiri arudi pale kwenye bar mzungumze. Mbona unampigia simu? Mbona unamtumia message? Akiwa nyumbani na sisi tunamuuzia pale nyumbani. Wanawake najua mko na hii shida sana na wanawake wa bar. Najua iko sana. Ma waitress unapata mtu anatumia bwana wako ati sasa tena kuniambia ukitoka. Alikuwa amekwambia akikuja una request aje kwambia kitoka. Uhusiano wa mabwana zenyu na bartenders. Anamwandikia message usiku umefika poa. Kwanza hiyo ya usiku umefika poa. Akishatoka nje basi jukumu lako, na hata akiwa pale ndani si jukumu lako, kazi yako ni kumuuzia tu. Mbona uchukue namba yake? Mbona umwandikie message? Mbona umpigie simu? Nataka ma waitress waniambie hii uhusiano ni gani? Na wanaume nilisikia simu ukiniambia ati una mwanaume aliniambia ati Anita, unajua unaweza pata emergency unataka kuletewa pombe kwa nyumba. Wanaume msitupime hata kidogo. Hata kidogo. Nitume kama mke wako ndakuendea. Tuma msee wa bike. 0204445975. Nataka kujua kutoka kwa mawaitress hii uhusiano mnaendeleza na mabwana za watu ni ya nini? Ndani ya Radio Jambo unasema na Anitah Reay. Nataka tuzungumze kuhusu bartender bartenders. Matushi kuku naniambia kwenye hashtag sema na Anita ni mhudumu, unajua. Lazima atake kujua uko salama. Sergeant Henry Vuta unasema Anita, tuna exchange sababu wanataka kukujulia hali. We ni customer, unamhitaji kesho, unajua. Unamhitaji mwambiane nini? Jisielewi kabisa. At all. Bartenders ningetaka mnieleze, waiters, namba za mabwana za watu mnapeleka wapi? Mnaambiana ni kwanza mwenye anaandikia mtu message ametoka kwa club saa 8 saa 7, alafu unamwandikia message ati ulifika salama. Inakuhusu nini ama amefika salama? Si bwanako yule. 0204445975, 0204445975. Wanaume wacha kujitetea ati oh, in case of an emergency. Emergency gani? Anita, bartenders niokoa jahazi. Hiyo ni ile inaitwa Pangani. Wanaume wako sana wake zao wanaenda tu kwa bartender, aendi mahali pengine. Anita niokoa jahazi, usiingilie sana. Mimi siingilii mtu, nauliza tu uhusiano ni gani kati yako na bwana ya mtu. 0204445975. Nachukua simu zenyu, naweza niongelesha kwenye SMS 22494, kwenye Facebook Radio Jambo Kenya, Twitter @Radio Jambo Kenya, @Anitah Reay, hashtag ikiwa kama kawaida sema na Ray. Kenneth ukiwa Kericho.
Naitwa
Yes Kenneth, nakupata.
huyo anataka kubomoa nyumba ya watu.
Akituma hiyo message, huu ni mtu anataka kubomoa nyumba. Aya, sawa sawa, asante sana Kenneth. Linus ukiwa Kitale.
Yaani ni tarehe.
Niko salama kabisa baba.
Unajua ndio maana, unajua nini? Ndio maana biashara nyingi wanasemanga ikitaka iendelee weke wanawake. Na unapata hapo biashara nyingi ikiendelea wanaume wamejaa hapo, oh, mara nipaie soda, mara nipaie pia, mara nipatie fare. Sasa huyo mwanamke anashinda anakusumbua. Sasa utafanya aje Anita Reay? Itabidi muingiane box.
Wewe ni mtu mzima, what do you mean utafanyaje? Si unasema tu hapana. Si una bibi?
Lakini sasa wanaume nao wako na feelings ya kuwapenda.
Ndio kuna. Lydia ukiwa Butere.
Anita, mambo.
Niko salama kabisa mam, niambie.
Sasa acha nikwambie, tunalaumu bartenders tena tunalaumu hawa wanaume.
Nieleze mami. Bartenders kwa nini? Tuanze hapo mam.
Juu ametoa wapi namba? Ametoa wapi hiyo namba? Si mpaka huyu mwanaume hawa amempa.
Of course alimpa.
Na kama amempa si inaonyesha ako na interest.
Akimpa namba yeye ndiye ako na interest.
Yeye ndiye ako na interest.
Kwa hivyo tusiwalaumu bartenders.
Sasa tusiwalaumu.
Tuwalaumu hawa wazee wanaenda kupeana namba.
Hawa wazee ndio wanapeana namba, cause I'm sure wakati anaandika ile risiti ni bills tu ziko hapo, sio namba.
Aha. Ukweli, ukweli. Mbona utake kuwa na namba ya bartender?
Is it true bartenders? Ni ukweli nyinyi wako wajahazi? Nauliza tu.